Kwa ajili ya wiki iliyopita. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, mama yetu Mama Shemdoe ambaye ametuongoza vizuri kabisa katika somo ambalo lilikuwa ni zuri, very interesting topic. Ninaamini umejifunza vitu vingi sana, na kama umejifunza basi tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kuomba na tuendelee kuombeana. Hii ni familia, na katika familia yetu sisi sote Mungu ametupa neema ya kumtumikia yeye, na mke wangu pia ni mhudumu mzuri. Wale wanaotufahamu siku nyingi tumekuwa tukimtumikia Mungu kwa neema yake kwenye madhabahu yake, tumekuwa tukiimba katika kwaya, lakini pia tumekuwa tukifanya huduma hizi za madhabahuni za kuhubiri na kufundisha neno la Mungu hapa na pale. Kwa hiyo nakukaribisha sana mtu wa Mungu mahali popote ulipo. Naomba basi tupate nafasi ya kumwomba Mungu asubuhi hii ya leo moja kwa moja, hasa tukimshukuru Mungu kwa ajili ya wiki mpya, lakini pia tukiitamkia wiki hii, tukiitamkia baraka wiki hii kwenye maeneo yote ambayo tutapita. Tamka baraka, zungumza, tamka, tamka. Kwenye kinywa chako kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitamka. Biblia inasema katika kinywa cha mtu kuna uzima, lakini pia kuna mauti. Kwa hiyo una uwezo wa kutamka uzima kwenye kinywa cha kwako. Tamka baraka katika wiki hii, tamka mambo mema mengi yatokee, fungua malango ya wiki nzima ili baraka ya Mungu iendelee kuwa pamoja na sisi watoto wa Mungu katika wiki hii kwa njia hii ya maombi. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya maombi haya ambayo wengine mmetuma kwenye simu, wengine mmeandika kwenye karatasi katika semina na mafundisho mbalimbali kule ambako tumepita. Kwa hiyo tunapata nafasi pia ya kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili yako. Kwa hiyo karibu sana mtu wa Mungu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako. Asante kwa huruma yako na neema yako. Asante kwa ukuu wako, e Bwana mtakatifu na mwaminifu. Tunakushukuru kwa kutupa tarehe hii ya leo, siku ya 18 katika mwezi huu wa tatu. Hata sasa Bwana umetusaidia. Wewe ni Ebeneza, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Bila wewe Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Ndio maana tuko hapa e Bwana tukikushukuru kwa mema mengi ambayo umetutendea. Baba, tunaomba rehema yako kwa ajili ya kila dhambi na uovu na makosa ambayo tumeyafanya katika wiki iliyopita, yanayobeba uharibifu na adhabu, e Bwana, kwa ajili ya wiki hii. Tunatubu mbele ya uso wako katika damu yako takatifu Yesu Kristo. Turehemu wanao, tusamehe e Bwana kwa wingi wa fadhili zako na ukuu wako na mamlaka yako. Futa makosa yetu e Bwana, futa dhambi zetu na uovu wetu, tuondoe katika hatia yoyote ambayo inatukabili katika siku hii na katika wiki hii e Bwana. Wewe ni Mungu mfalme unayesamehe na kurehemu, na unaposamehe e Bwana wa rehema, unaturuhusu tuende tukiwa safi kabisa, na wala hautakumbuka dhambi na hatia na maovu na makosa yetu. Asante kwa sababu Mungu umeturehemu, asante kwa sababu Mungu umetusamehe. Kila kinachosimama e Bwana katika wiki hii ambacho hakitokani na wewe Mungu wa rehema, tunakifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa ajali katika wiki hii, tunakataa magonjwa katika wiki hii, tunakataa adhabu ya kuzimu katika wiki hii katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa Mungu wa rehema hasara katika wiki hii, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Shetani sikia, mlaaniwa, tunakupinga kama ilivyoandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nasi tunakupinga we shetani mlaaniwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ondoa mkono wako kwenye mali zetu, ondoa mkono wako kwenye nafsi zetu, ondoa mkono wako kwenye miili yetu, ondoa mkono wako kwenye kila kitu chetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambacho adui umekiwekea mkono, tunaung'oa huo mkono wako kwa damu ya Yesu Kristo. Achia vya kwetu kwa damu ya mwana kondoo, achia vya kwetu kwa damu ya Yesu Kristo. Achia maamuzi yetu, achia njia zetu, tunakuondosha kwenye njia zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Katika damu ya mwana kondoo tunaamuru sasa mlaaniwa shetani, kama ilivyoandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nasi tunakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo, tunakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo, tunakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo, tunakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Achia, anguka Babeli mkuu, kahaba wa mataifa, tunakuamuru leo, anguka, achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia familia zetu, achia ndugu zetu, achia uchumi wetu, achia afya zetu, achia ndoa zetu, achia, achia kabisa, achia biashara zetu kwa damu ya mwana kondoo. Tunalaani kila Tendo la kuzimu ambalo shetani umelinyanyua kwetu, tunalilaani na kuliangusha chini kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia hukumu ya Mungu mwenyewe ikasimame juu yako wewe mlaaniwa shetani unayetaka kuvuruga kazi za watu. Tunakataa vifo vya ghafla katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vifo vya ghafla tunavitengua kwa damu ya Yesu. Maneno, matamko, manuizo ambayo tumetamkiwa, tumewekewa mbele yetu katika wiki hii, tunayafuta hayo maneno mabaya, tunapangua maneno mabaya na matamko mabaya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hasara, kufeli kwa watoto wetu tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Roho za uzembe na uvivu kwa damu ya mwana kondoo. Lazy affairs spirit kwa damu ya mwana kondoo. Achia watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Achia shule zao, achia shule zao, achia shule zao, achia shule zao, achia shule za watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa maksi mbaya ambazo adui umeziruhusu zipite kwa watoto wetu, tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu sio wa kupata hizo maksi, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Shule zao tunazifungua ziwe huru kwa damu ya Yesu Kristo, wakafanye vizuri katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaweka matamko e Bwana wa rehema katika wiki hii, tunaiwekea matamko ya kufanikiwa sana, tunaiwekea matamko ya kustawi sana, tunaiwekea matamko ya kuongezeka, ya kuendelea mbele, ya kuongezeka, ya kufaulu katika damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wa neema, magonjwa ya kila aina yanayosimama kwenye familia zetu, magonjwa yanayopiga wazazi ili kutesa watoto, tunakataa watoto kubaki yatima, tunakataa watoto wetu kubaki yatima. Vifo vyovyote ambavyo adui ameviandaa kwa ajili ya watoto wetu kabla ya wakati wake, kupitia magonjwa, kupitia ajali, kupitia kila aina ya mateso, tunakataa na kufuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, tunakataa demotions kwenye ofisi zetu, tunakataa kushushwa vyeo, kurudishwa nyuma kwa damu ya Yesu Kristo, maana wewe umesema katika neno la kwako ya kwamba tutakuwa wa juu tu na wala sio wa chini. Umetamka ya kwamba tutakuwa mbele wala sio nyuma. Umesema ya kwamba sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Na kwa hiyo e Bwana wa rehema, tunafuta demotions zote, barua zote za kushushwa vyeo, barua zote za kuharibiwa kazi, tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo, tunazifuta mbele yetu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Ubadhilifu, kesi za aina yoyote za kubambikiziwa, za kutengenezewa, tunazipangua kwa damu ya Yesu Kristo, ambayo inaingilia kati mkono wa kuzimu unaoingilia kati mtandao, na ufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Achia mtandao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia mtandao kwa damu ya mwana kondoo. Achia mtandao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia umeme kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, watoto wako wameandika maombi mbalimbali e Bwana kwenye karatasi hizi e Mungu. Wengine wanataka ndoa, wengine wanataka afya njema, wengine Mungu wa rehema wanataka kuongezeka kiimani, wengine wanataka kukujua wewe Mungu wa kweli. Umesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Baba wa rehema, Mungu wa neema, katika damu ya Yesu Kristo ninawaombea e Bwana kila aliyetuma e Bwana maombi yake kwa imani e Bwana, ninamwombea asubuhi ya leo Baba, ukamkumbuke mwanao, ukatazame hitaji lake e Bwana, na ukampe iliyo haja ya moyo wake. E Mungu mtakatifu wa Israeli, Baba mwaminifu, e Mungu, wako ambao wameota ndoto mbaya usiku wa kuamkia leo, na wengine wameota ndoto mbaya hapo weekend e Bwana, ndoto za uzinifu, ndoto za kula vyakula, ndoto za kutumbukia, kuumia na kufa, ndoto za kupata mateso. Baba wa rehema, ninaomba rehema juu ya kila malango ya ndoto, kila ishara mbaya iliyowekwa kwenye hiyo ndoto ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafuta ishara mbaya zote zilizokaa kwenye hizo ndoto kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatamka wiki ya mema, wiki ya mema katika jina la Yesu, wiki ya kujibiwa maswali tulio nayo, wiki ya kujibiwa maombi tulio nayo, wiki ya kupewa maagano yale ambayo maagano tumefanya kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wiki yetu ya kumuona Mungu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka e Bwana wa rehema, ni wiki ya ushindi, ni wiki ya kufanikiwa, ni wiki ya kusonga mbele, ni wiki ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unasikia maombi. Asante kwa kuwa ni wewe Mungu ambaye unajibu maombi. Utukufu ni wako e Bwana, heshima ni yako e Mungu wa rehema. Asante kwa kuwa wewe ni Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mtakatifu. Utukuzwe daima Mungu unayetupenda sana.
Uaminifu wako ni ngao na kigao. E Bwana, tunajua katika wiki hii tutakuona Mungu ukitutetea, tutaziona neema zako e Bwana na baraka zako zikitufunika, njia zetu zote e Bwana zikawe wazi. Tunapukutisha kila mawimbi yaliyokaa mbele yetu, tunaondoa dhoruba, tunaondoa mawe, miiba na mitego ya kuzimu na mashimo tunayafukia kwa damu ya mwana kondoo. Na wiki hii e Bwana wa rehema tutakuona Mungu ukitutetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitangaza wiki hii ya tarehe 18 mpaka tarehe 24 kuwa ni wiki ya mema, ni wiki ya mema, ni wiki ya mema, ni wiki ya mema. Kama unaamini ni wiki ya mema, andika hapo kwamba ni wiki ya mema. Tarehe 18 tunaitangaza tarehe 18 hadi tarehe 24 ni wiki ya mema, wiki ya kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama uko pamoja nami, sema hii ni wiki ya mema, ya kutendewa mema. Ni wiki ya mema kwako, ni wiki ya mema kwenye familia yako, ni wiki ya mema kwa watoto wako, ni wiki ya mema kwenye familia yako, ni wiki ya mema kwenye uchumi wako, ni wiki ya mema kwenye mambo mengi uliokuwa unayasubiri. Hii ni wiki ya mema. Tunaitangaza na kuweka bango kubwa tena, mwambie shetani asikuguse kabisa. Hii ni wiki yako ya mema, na kuna mahali ambapo Bwana anaenda na wewe na atakutendea mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeitangaza kuwa ni wiki ya mema na wiki ya kutendewa mema katika jina la Yesu Kristo. Basi watoto wa Mungu, karibu sana katika kipindi hiki kizuri. Tunaendelea na somo letu zuri ambalo mama yetu mtumishi wa Mungu Stella, mke wangu, amepata nafasi ya kutuongoza wiki iliyopita katika kipengele kizuri cha malezi, na hasa hususan alichokuwa anazungumza mke wangu hapa wiki iliyopita ni kwamba ni mlango mmojawapo wa mashambulizi. Kumbuka tulikuwa tunaendelea na somo la mashambulizi, milango ya mashambulizi. Na mama alizungumza juu ya milango ya mashambulizi, milango ya malezi. Adui anavyoweza kutumia elimu, anavyoweza kutumia mazingira, anavyoweza kutumia urithi mbaya kwa maana ya malezi. Katika malezi kuna mambo mengi, lakini nachokushauri tu, hakikisha unakuwa makini sana kwenye malezi ya watoto, na Mungu aliye mwaminifu akusaidie katika kulea watoto, na kila wakati uwe unafanya toba, kwa sababu kuna makosa mengi ambayo tunayafanya sisi kama wazazi. Tunafanya makosa mengi sana katika malezi, na Mungu kwa kweli aturehemu. Kwa hiyo eneo la malezi Mungu alituwekea tuwalee watoto. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Ni kitabu kile cha Mithali. Kwa hiyo anapozungumza juu ya kumlea mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee, ana maana kubwa sana. Maana yake maamuzi ya mtoto wako atamalizaje safari hii ya maisha itategemeana na malezi yako. Maamuzi ya safari ya mtoto wako itaishaje kwenye haya maisha yatategemeana sana na malezi ya kwako. Kwa hiyo malezi yanaamua uzee, ndio maana hili neno, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Umesikia hilo neno, mlee mtoto katika njia impasayo, mlee mtoto katika njia impasayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia impasayo, katika njia impasayo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha. Methali 22 mstari wa 6, Methali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Ili neno train up a child, train, kutrain sio sijui nisemeje, kutrain maana yake show the way. To train maana yake show the way. To train means onyesha njia. Unajua kuna trainers, sijui nisemeje, kuna tofauti kati ya kuwa trained na kuwa educated. Kutrain maana yake ni Kunionyesha kwamba tunafanya hivi. Mwanangu, hapa tunapita hivi. Mwanangu, hapa sio hivi. Unapo train, maana yake unamtrain mtu mwenye akili zake. Unamuelekeza, unampa maelekezo mtu mwenye akili zake. Kwa hiyo hili neno linalosema mlee, sio tu kumshika yaya na kumpa chakula na kumlaza na kumpeleka shule. Kumtrain ni kumuonyesha. Umeona makocha wengi ni mfano mzuri wa training. Makocha wengi sana wa timu za mpira, asilimia kubwa wanakuwa walishacheza mpira. Kwa hiyo wanajua ethics za mpira, wanajua maisha jinsi yalivyo. Mungu anapokupa mtoto wewe kama mzazi, anajua kabisa kuna maisha ambayo alikupitisha, anajua kabisa kuna njia ambazo wewe ulipita ambazo kweli mwanao anaweza asipite njia kama hizo, lakini ni njia zitakazokusaidia, zitakazomsaidia yeye aweze kuvuka. Kila mtoto ana njia zake, kwa sababu katika dunia hii kila mwanadamu ana njia yake. Biblia inasema wanadamu waliharibu njia yao duniani. Kwa hiyo mwanadamu ana njia yake, anapofanya dhambi anaiharibu njia yake duniani. Kwa hiyo unapoambiwa mlee mtoto, train up, anasema train up a child in the way he should go, lazima umwelekeze kwenye njia ambayo ataiendea. Kwa hiyo malezi ni training. Kwa lugha nyepesi, malezi ni training. Na hii training itaamua huyu mtoto ataishi maisha ya aina gani, huyu mtoto atakuwa mtu wa aina gani, uzee wake utakuwaje. Uzee mwema utategemeana na njia njema, na njia njema zitategemeana sana na malezi mema. Kwa hiyo malezi yanaamua kesho, malezi yanaamua mwisho. Ukitaka mwisho mwema wa watoto wako, ukitaka watoto wako wakae kwenye mahali ambapo Mungu amewaleta kwako, amewaleta katika hapo mahali, kwa maana ya kile ambacho unatakiwa kukifanya, lazima ujifunze kwenye malezi. Ni muhimu sana kuchukua muda wa kutosha kujua kwamba huyu mtoto anatakiwa alelewe kiasi gani. Mwalimu mmoja wa neno la Mungu alisema kwamba huwezi kama una mtoto zaidi ya mmoja, huwezi kumlea kila mtoto kama unavyomlea mwingine, kwa sababu kila mtoto anakuja kwa kusudi maalum na kila mtoto amebeba ndoto fulani kwenye maisha. Akatoa mfano akasema kwamba kuna maharage, lakini pia kuna mpunga au mahindi na mpunga. Mtu anayepanda mahindi kwenye shamba la mpunga, bila shaka haya mahindi yataoza na pengine yasiote kabisa. Namna unavyolea mpunga, namna unavyolea mahindi ni vitu viwili tofauti, lakini yote ni mazao, zote ni nafaka na zote zinatakiwa zitoke shambani zije kuliwa na wanadamu huku, lakini zinalelewa tofauti kutokana na future, kutokana na maono yaliyoko kule mbele, kwamba huu mpunga mwisho wa siku unatoa mchele, lakini mahindi mwisho wa siku yatatoa punje za mahindi na zitaenda. Kwa hiyo mashamba yake yanatofautiana. Kwa lugha nyingine, training yake, malezi yake yanatofautiana. Kwa hiyo wewe baba au mama ambaye unanisikiliza katika siku hii ya leo, moja ya jambo ambalo ninakuomba sana, usiwalee watoto into groups, usiwalee watoto katika makundi. Kila mtoto msome, ujue huyu ni nani. Mara nyingi nimesema hivi, njia inamfikisha mtu mahali anapotakiwa kwenda. Kwa hiyo kama mtu hajui mahali anapotakiwa kwenda, hajui pia njia ya kupita. Narudia tena, njia inamuonyesha mtu mahali pa kwenda. Kwa hiyo kama mtu hajui mahali pa kwenda, basi mtu hajui njia anayotakiwa kupita ili afike anakokwenda. Na ndivyo ilivyo pia kwa wazazi wengi. Kabla hujajua ni njia gani ya kumfundisha mtoto kupita, lazima ujue huyu mtoto anatakiwa kuwa nani. Kuwa nani maana yake ni kule anakoelekea, kule ambako Biblia inasema he will not depart from it, and when he is old he will not depart from it, the way he should go. He should go. Kuna njia ambayo mtoto anatakiwa kuipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatakiwa kuipita. Kwa hiyo lazima ujue una watoto wa kike tupu, una watoto wa kiume tupu, au una mix ya watoto wa kike na wa kiume. Lazima ujue kwamba huyu binti yangu, Mungu amenipa huyu binti anakuwa daktari. Kwa hiyo kama daktari anatakiwa Aishi, anatakiwa alelewe vipi? Akili yake inatakiwa kuwa trained vipi? Mtoto ambaye ni daktari ni tofauti na mtoto ambaye ni engineer. Mtoto ambaye ni daktari lazima awe trained, aanze kujua madaktari, azungumze na madaktari. Kuna kabila moja sitaki kulitaja, lakini wenzetu wako very sharp kujua. Kuna taifa moja la India huko wako very sharp kujua kwamba huyu mtoto ni katika sales, ni katika accounts, ni katika mambo ya fedha au ni katika nini. Utakuta mtoto ni mdogo, yuko likizo, anakwenda na baba yake na mama yake dukani, anaanza kuuza. Wanamwangalia, okay, yuko vizuri kwenye kuzungumza na wateja, yuko vizuri kwenye fedha, yuko vizuri kwenye kusell. Umeona? They train him or her. Unamtrain, Kama mtoto wako ni daktari, mconnect na madaktari, mpeleke hata hospitali kwa marafiki zako, azungumze nao, hata kama bado hajaenda kusoma biolojia, awe na friendly, awe na mazungumzo. Okay, kama huwezi kumpeleka hospitalini, una marafiki zako madaktari, connect them. Okay, huwezi kumconnect kwa marafiki zako madaktari, anza kuchukua vitabu, anza kuchukua, hata kama mtoto anaangalia hii michezo kwenye makatuni manini, mtoto aanze kuangalia vitu ambavyo vinahusu ile career, vinahusu kile kitu ambacho anakibeba. Kama mtoto ana interest ya kompyuta, usianze kumnyima kompyuta, mpe kompyuta, acha achezee, acha aharibu. Atakapoharibu atajua jinsi ya kutengeneza. Unanisikia ninachokisema? Mtoto ana interest ya ualimu, mpe chaki, chukua kalamu, chukua chaki, chukua board. Watu wengi hawajui watoto wanaandika kwenye ukuta, wanawafokea, wanawapiga. Nenda naye taratibu, pengine ni mwalimu. Mtoto ni engineer, mnunulie magari, aanze kudili na magari. Mtoto anapenda mifugo, pengine ni veterinary officer huyo, pengine ni mtu ambaye atakuja kuwa mfugaji mzuri. Mwache kwa wanyama, mwelezee aina mbalimbali za wanyama. Train how to deal with livestock or animals, jinsi ya kudili na wanyama. Muonyeshe kwenye TV, tafuta videos mbalimbali, mafundisho yanayohusu kile ambacho yuko interested nacho. Kuna mtoto wa rafiki yangu mmoja, mimi nampenda sana kule Msasani. Rafiki yangu mmoja, mtoto wake ni mtoto mdogo, akiwa darasa la 4. Yule mtoto akiwa darasa la 4, mama yake alikuwa anakuja naye Morning Glory, ibada za asubuhi zile za Morning Glory pale kanisani, kanisa la KKKT. Na yule mtoto alikuwa ana challenge. Anakuuliza, anakuambia, do you know about Obama? Do you know the battle between anazungumza habari ya Hamas, anazungumza habari ya Israeli, anazungumza habari za Putin, anazungumza habari za mataifa makubwa ya Ulaya, anazungumza, anafuatilia, anakuelezea ile vita jinsi ilivyo. Wakati fulani ilikuwa ni uchaguzi, I think ni uchaguzi wakati ule ni uchaguzi wa Obama kina Bush, something like that, wakati Obama anataka kuingia madarakani, anamuelezea Obama jinsi alivyo. I say, nilimwambia yule mama, huyu mtoto ni international figure, kama hatakuwa mwandishi basi atakuwa ni international person huyu. Hebu nenda naye. Kwa hiyo yule mama akanisikiliza, akawa yule mtoto kila wakati anamfundisha. Yule mtoto alikuwa akikutana na mimi anafurahi kweli, kwa sababu mimi namchallenge, namuuliza maswali makubwa ya mataifa mbalimbali, namuuliza kwamba nchi yetu unafikiri ifanye nini ili tuweze kufanikiwa. Anaeleza, anaeleza. I am telling you, yule mtoto saizi anasomea international relation, yuko chuo kikuu kimoja kiko Marekani, anasoma international relations na yuko super, anafanya vizuri sana darasani saizi. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa trained. Wapendwa, training inafanyika kwenye kile kipawa. Training inafanyika kwenye ile karama ambayo tayari mtoto anayo ndani yake. Mtoto anapozaliwa, nilikuambia katika vipindi vilivyopita, mtoto anapozaliwa tayari ndani yake anakuwa amekuja na kipawa, haupandi tena mbegu. Yesu, Mungu alishazungumza na tulishasoma hapa kwenye kile kitabu cha Yeremia 2:21. Yeremia 2:21 tulishasoma hapa tukasema, nalikupanda mzabibu mwema, mbegu njema, mbegu njema, mzabibu mwema nalikupanda, umegeukaje basi kuwa mzabibu usiofaa, mzabibu mwitu, mbegu isiyofaa? Maana yake Mungu tayari alipoleta mtoto, ile mbegu imebeba uhasibu, imebeba uchungaji, imebeba ualimu, imebeba tayari ile mbegu. Kama Mungu alishampanda huyo mtoto kuwa mbegu ndani ya wazazi na akampanda huyo mtoto katikati ya familia, maana yake anachotaka ni kuikuza ile mbegu. Mwenye kukuza ni Mungu, Kazi yako wewe Paulo na Apolo, ukisoma maandiko yanasema Paulo na Apolo anasema sisi tulipanda, mwenye kukuza ni Mungu. Maana yake ni kwamba wewe kazi yako sasa ni kunyweshea maji, kazi yako ni kunyweshea maji, kazi yako ni kuweka mbolea, kazi yako ni kupalilia, kazi yako ni kuhakikisha ndege hawaji kula hayo mazao kabla ya wakati wake, hayapukutishi majani kabla ya wakati wake. Hiyo ndio kazi yako. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto usiwe kwamba sasa wewe ndio unataka useme mimi ndio kila. Don't be stagnant as a parent. Kama mzazi, kama mlezi, usikae kama jiwe kwamba mwanangu mimi lazima awe mwanasheria tu. Wazazi wengi tumeingia gharama kwa sababu we have not trained our children. Hatukuwa train watoto katika njia iwapasayo. Kumbuka tulikotoka. Huwezi kuijua njia kama huwezi kujua unakoenda. Kama hujui unaenda Dodoma, kama hujui kwamba unaenda Dodoma, hautaenda kupanda mabasi ya Dodoma, utaenda kupanda mabasi ya Mwanza, au sorry, utaenda kupanda mabasi ya Mbeya, mabasi ya Mtwara, mabasi ya Tanga. Mwisho wa siku utaishia Tanga badala ya kwenda Dodoma. Lazima ujue huyu mtoto. Leo ninakupa assignment mzazi, funga na kuomba na kujua umepewa mtoto wa aina gani, wakufunzi mbalimbali. Nyie mnafahamu hata kwenye kazi zenu, kwa wale ambao wameajiriwa maofisini, mnajua unasema wiki hii tuko kwenye training. Kwani wanapokutrain unafikiri wanakufundisha kama wewe ni mwalimu wanakutrain vitu vya udaktari? Kama wewe ni daktari wanakutrain vitu vya engineers? Kama wewe ni mhasibu wanakutrain mambo ya ualimu? Hapana, wanakutrain based on kile kitu cha kwako. Kwa hiyo maandiko yanaposema train up, yanaposema train up, yanaposema mtrain mtoto, maana yake umeshajua kwamba mwanangu huyu ni mhubiri, mwanangu huyu ni mhubiri wa neno la Mungu. Muonyeshe wahubiri wa age ndogo, muonyeshe wahubiri, aanze kuwa interested na kile kitu. Training inatafuta interest ya huyo mtoto. Unafikiri mwanao anasikia kuwa nani? Unafikiri mwanao atakuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Naamini mnanielewa. Wangapi hapa ambao wananielewa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye? Wangapi hapa wananielewa? Kama unanielewa sema mwalimu nakuelewa. Kama unanielewa sema mwalimu nakuelewa. Kama unanielewa sema mwalimu nakuelewa sana. Nakuelewa sana. Kuna wazazi, I am very sorry, mpaka watoto wanakuwa chuo kikuu. Very sad. Sisi katika neema Mungu aliyotupa tunaenda kufundisha wanafunzi wa chuo kikuu. Mimi nina wanafunzi wa chuo kikuu. Mimi nina vijana hapa na wengine mtakuwa mnawaona hapa, na vijana ambao nimewachukua wamemaliza vyuo vikuu na kaa nao katika huduma na utumishi. Kila siku nawaangalia, najaribu kuvumbua huyu ni nani, huyu ana kitu gani. Unagundua walichosoma ni tofauti na kilichokaa ndani yao. Sasa I'm trying to train them, lakini napata wakati mgumu sana kutrain hawa vijana. Mwisho wa siku wananiona mimi niko too hard, wananiona niko so hard, wanasema baba bwana mimi nimechoka. Wengine wanadiriki kabisa kuaga na kuondoka kwenye huduma, na kuna ambao wameondoka kwenye huduma saa hizi wana maisha hayaeleweki huko mtaani, kwa sababu wamekuwa hard. Yaani mimi nimekuwa hard, na kama mlezi unapolea watoto siwezi kuwalea kimayai mayai, na ninawaambia kabisa hii ni kazi ya Mungu na sio kazi ya Shemdoe. Kama umekuja kwenye hii huduma una interest ya huduma, kaa hapa nikuelekeze. Utafanya hiki, utafanya hiki, utaenda huku, utafanya. Wakati mwingine kuna vitu nawafanyisha vigumu kabisa ili nijue kwamba huyu kweli kweli anamaanisha yuko kihuduma. Mwingine anatoroka, mwingine anaondoka, mwingine ana left kwenye group anakimbia, hajielewi yeye ni nani. Kwa sababu gani? Wamesoma vyuo vikuu. Angalia contradiction inayokuja kwenye maisha yao. Wanapita kipindi kigumu sana, kwa sababu anakuwa amesoma miaka mitatu, kama amefaulu anakuwa na cheti, lakini hata ukimwambia kazi ya kile cheti hawezi kufanya kazi kama alivyosomea hiyo, sijui madini, sijui amesomea sijui mambo ya nini, unakuta hayuko kabisa kwenye kile alichokisomea. Kwa nini? They have not been trained. Hawakufundishwa, hawakupewa maelekezo. Hawakuelekezwa katika njia iwapasayo. Walikurupuka tu wakaenda kuchagua kozi yoyote chuo kikuu na wakaenda kusoma. Nataka nikuambie kozi ya chuo kikuu ni training.
Kozi mtoto anayoenda kusoma, shule yoyote mtoto anayoenda kusoma ni training kwa ajili ya kile ambacho tayari kiko ndani yake. Narudia tena, shule ya elimu, education, elimu, education ni training, Education ni training. Elimu yoyote mtoto anayeenda kusoma physics, chemistry, biology, Yani tunapata shida sana ya watoto wanapomaliza shule, amesoma muda mrefu, anakuwa kama useless, anakuwa mwenyewe amevurugwa. Sasa uje ukutane na huyo mwenzangu na mimi ambaye amesapu sasa. Amesapu au amedisco kabisa, ame disqualify, hawezi kuendelea kabisa darasani. Ukutane naye kasoma kozi ambayo sio, amepoteza muda wake mwingi, alafu amepata discontinue, hajamaliza shule. Angalia stress anayokuwa nayo. Wanakuwa na stress mbaya kweli kwenye maisha, kwa sababu he or she have not been trained for such a, kwa kile kitu ambacho kiko ndani yake. Ni maombi yangu wazazi ambao mnanisikiliza, katika asubuhi ya leo, ninatamani sana watoto wa Mungu ambao mnanifuatilia, twende mbele za Mungu asubuhi ya leo, tuombe kwa ajili ya kila mtoto ambaye uko naye, haijalishi ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike, haijalishi umri alionao. Natamani sana wazazi na walezi leo tuombe juu ya kujua mtoto wangu ni nani. Kwanza Mungu akufungue macho ya rohoni ili upate kujua. Mungu akufungue macho ya rohoni ili upate kujua. Na nataka nikuambie, vita inayopambana na future, vita inayopambana na kile ambacho mtoto wako anatakiwa kuwa nacho, katika Biblia imefichwa kidogo, imefichika kidogo, lakini inaitwa milango ya kuzimu. Utamuona Petro hapa kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19. Angalia mstari wa 18 na wa 19. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Angalia hili neno milango ya kuzimu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huyu ni Petro. Yesu ameshaona future, akasema juu ya mwamba huu wewe ni mwana. Yesu alikuwa ni mlezi katika hii hawa mitume 12. Yesu alikuwa ni mzazi kwao, alikuwa ni mlezi kwao. Aliwachagua kutoka katika wanafunzi wengi akawafanya kuwa mitume 12, na Petro alikuwa ni kati ya mwanaye mmojawapo, alikuwa anamtazama kwa jicho la karibu sana. Na siku moja akawauliza maswali, watu huninena mimi ni nani? Alikuwa anataka kujua hao wanangu wanaelewa tunakoelekea, wananijua mimi ni nani, wanajua njia ninayowapeleka. Petro akajibu vizuri kabisa. Angalia kitu ambacho Yesu alimwambia Petro, akamwambia ndipo alipofahamu ya kuwa okay, mstari wa 18, sorry, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alipomaliza kusema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, akaja kwenye huu mstari, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake kuna kitu kinaitwa milango ya kuzimu, na kazi ya milango ya kuzimu ni kufight. Tangu milango ya kuzimu ni kufight. Angalia, huo ni mstari wa 18 ambao Petro aliambiwa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Angalia mstari wa 21, anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi. Angalia Petro yule yule ambaye aliambiwa mlango wa kuzimu hautalishinda kanisa langu. Angalia, Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Keroi Yerewe. Wachaga wanasema hey! Wanyakyusa wanasema mwe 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 mwe. Wasambaa tunasema ye nane. Yaani huyu huyu ambaye dakika chache zilizopita Yesu akasema yani huyu mwamba juu ya mwamba huu. Sisi tunasemaga mwanangu huyu mwamba huyu, yani huyu ili dume la mbegu. Huwa tunajisifiaga kama huyu mtoto wangu, yani huyu kichwa.
Huyu mwamba, unasema huyu mtoto wangu wa kiume huyu, hii ndio dume lao. Huyu mtoto wangu wa kike hili ndio, yani huyu ndio mama yetu. Sasa unasema huyu mwamba. Sasa Yesu katoka kumwambia mwanae kwamba huyu mwamba, halafu dakika chache mwamba yule yule anaharibu. Mwamba yule yule anaharibu. Mwamba, mwamba, mwamba Petro anaharibu. Mwamba kaharibu, mwamba kaja kapata 10 ya 50, mwamba kaja kapata 5 ya 50. Yule mtoto uliyemsifia, yule mtoto uliyesema yani huyu ndio kila kitu katikati ya wengine huyu. Yani unajua Yesu pale alikuwa anasema yani Petro, yani wewe, yani wewe ndio mtu yani. Umeelewa? Yani alimsifia. Biblia inasema Yesu akasema malango ya kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa ni nini? Kanisa ni wewe na mimi na watoto wetu. Sisi wote ni kanisa. Upinzani au mapambano yaliyoko kati ya watoto wetu na njia wanayotakiwa kuiendea ili kufika wanapotakiwa kufika, huo upinzani unapigwa na kitu kinaitwa milango. Na ukitaka kuthibitisha hicho, inaitwa milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu. Ukitaka kuthibitisha hicho, angalia kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, I think ni sura ya 22 kama sikosei. Angalia. Aha. Anasema hivi. Aha. Angalia katika kubariki, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Mlango wa adui ni upi? Mlango wa adui unaitwa mlango wa kuzimu. Milango ya kuzimu. Hapa sasa kuna somo jipya ambalo nitaanza kulizungumza kuanzia kesho pengine juu ya milango ya kuzimu inavyotesa watoto wetu na inavyotesa uzao wetu. Kwa hiyo kuna milango ya kuzimu. Kazi mojawapo ya milango ya kuzimu ni kupiga njia za watoto wetu. Ni milango ya kuzimu iliyosababisha watoto wakachagua masomo ambayo sio ya kwao. Ni milango ya kuzimu inayosababisha watoto wasifuate njia ambayo wazazi wamewaelekeza. Ni milango ya kuzimu ambayo inameza watoto wetu kabla ya wakati na kuwaua. Ni milango ya kuzimu ambayo inanyanyua tabia mbaya na tabia ovu kwa watoto wetu. Ni milango ya kuzimu ambayo inafelisha masomo watoto wetu. Ni milango ya kuzimu ambayo inapambana na uzao wetu usiku na mchana. Yesu anasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, moja ya vita tulio nayo ya uzao na vita tulio nayo na mlango ambao adui anautumia ni mlango wa kuzimu. Milango ya kuzimu haikutengenezwa kwa ajili ya watoto wetu. Milango ya kuzimu ilitengenezwa kwa ajili ya adui shetani na malaika zake waende kuzimu. Lakini leo milango ya kuzimu imefunguka na inameza watoto wetu usiku na mchana. Milango ya kuzimu ndio inayoleta tabia mbaya za uasherati na uzinzi, tabia mbaya ambazo unasikia huko duniani zinazoharibu watoto wetu. Nataka tuende mbele za Mungu leo, tuifunge milango ya kuzimu, tuifunge milango ya kuzimu. Na kama Mungu alivyomwambia Ibrahim, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Hebu leo, alipomwambia Ibrahim kwamba uzao wako utamiliki malango ya adui zao, na kama Yesu alivyozungumza wakati wa Petro kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu, basi kwa maneno haya, kwa neno hili la Mungu ambalo Mungu analiangalia usiku na mchana, twende mbele za Bwana, twende tuombe toba kwa ajili ya sababu yoyote iliyopelekea tukafungua milango ya kuzimu ikaachilia mashambulizi kwa watoto. Twende mbele za Mungu tuifunge hiyo milango. Anza na toba kinyume cha utendaji kazi wa milango ya kuzimu, alafu ukishamaliza toba, funga milango ya kuzimu katika jina la Yesu. Funga milango ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo, tuishinde milango ya kuzimu. Funga milango yote ya kuzimu kwa watoto wako na uzao wako, ili nguvu ya Mungu Iwe pamoja na sisi. Funga milango ya kuzimu ya watoto wako, kwa sababu Yesu alishasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Tayari tuna neno la akiba, tayari tuna neno la akiba. Utasema kabisa watoto wangu milango ya kuzimu haitawashinda. Mtoto wangu Shemdoe hatashindwa na milango ya kuzimu. Mtoto wangu Grace hatashindwa na milango ya kuzimu. Mtoto wangu Grace hatashindwa na milango ya kuzimu. Mtoto wangu Daniela hatashindwa na milango ya kuzimu. Mtoto wangu Faith hatashindwa na milango ya kuzimu. Mtoto wangu wewe unahitaji watoto wako Glory, Canon, Grace hawatashindwa na milango ya kuzimu. Mtoto wangu Elizabeth, Susan, Steven, Emmanuel, Maureen, Grace, Susan na Lucy hawatashindwa na milango ya kuzimu. Kila mtoto unaye mention hapa, kila mtoto ambaye unamtaja hapa kwenye chats hizi ambazo unatuma sasa, nataka kusema na kutamka ya kwamba malango ya kuzimu hayatawashinda hao watoto. Kama unaamini sema amina kubwa. Kama unaamini sema amina kubwa. Sema amina kubwa ya kwamba malango ya kuzimu hayatawashinda watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa neema, Mungu wa neema, katika jina la Yesu, mbele ya uso wako tunasogea watoto na watoto wetu e Bwana. Tunaomba toba e Bwana juu ya sababu yoyote iliyopelekea tukaruhusu malango ya kuzimu yakafunguka na kushambulia watoto wetu e Bwana. Baba, ninatubu mbele ya uso wako katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema yako na toba e Bwana. Ninaomba huruma yako e Mungu Mfalme katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, inawezekana ni mimi baba yao, inawezekana ni huyu mama yao, inawezekana ni mababu zao na mabibi zao upande wa baba na upande wa mama, inawezekana ni familia zao e Bwana, inawezekana ni matendo yao e Mungu wa rehema, inawezekana ni shule ambazo tumewapeleka zimegeuka kuwa mlango wa kuzimu na mlango wa maangamizo. Inawezekana ni nchi ambazo tumewapeleka, inawezekana ni mikoa, ni mahali ambapo tumewapeleka. Baba, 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 Baba wa rehema, Mungu wa neema, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba rehema yako e Bwana, ninaomba toba katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Samehe e Bwana wa rehema, rehemu e Mungu mfalme, kwa wingi wa fadhili zako na huruma zako. Ninaomba rehema yako e Bwana juu ya sababu iliyopelekea malango ya kuzimu yakafunguka, malango ya kuzimu yakafunguka, yakameza akili za watoto, yakameza ufahamu wa watoto, yakameza shule zao, yakameza future zao, yakameza maarifa yao, yakameza e Bwana wa rehema hatua zao. Ninaomba rehema yako e Bwana, ninaomba rehema yako e Bwana, ninaomba rehema yako katika damu ya mwana kondoo juu ya kila ambacho adui amekishika kwa watoto wetu. Huruma yako na pendo lako, uaminifu wako e Bwana, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatubu mbele ya uso wako e Bwana, uturehemu wanao, utusamee wanao e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa huruma na kwa rehema yako, kwa neema yako na ukuu wako na mamlaka yako, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika majira haya ya Kwaresma e Bwana, majira ya toba, tunatubu e Bwana kwa ajili ya uzao wetu, tunatubu e Bwana kwa ajili ya watoto wetu, tunatubu e Mungu wa rehema kwa kila ambacho kimefungua mlango wa malango ya kuzimu yakashambulia watoto wetu, malango ya kuzimu yakashambulia uzao wetu. Baba rehemu, samehe Bwana malango ya kuzimu yaliyoshambulia destiny zao, malango ya kuzimu yaliyoachilia roho zilizopiga watoto wetu hata hawajakaa kwenye njia wanayotakiwa kuikaa. E Bwana, tunaomba rehema yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rehemu watoto wetu e Bwana, samehe watoto wetu Mungu mfalme, samehe Bwana, warehemu watoto wetu, warehemu watoto wetu e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo, warehemu hao e Bwana, watoto ambao wamebeba future kubwa, waliopigwa na adui, wengine wamepigwa mtindio wa ubongo, wengine wamepigwa akili zao hawajielewi, wengine wamepigwa kwenye masomo yao, wanafeli yale masomo ambayo ndio trainings kwa ajili ya future zao. Wale ambao Mungu wa rehema adui amewakamata, anawapiga kwenye masomo ambayo ndio training yao, yale masomo ambayo ndio wanatakiwa wayafaulu ili waweze kuvuka salama. Baba, ninaomba rehema na huruma yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wahurumie watoto wetu, katika damu ya mwana kondoo wahurumie watoto wetu, katika damu ya Yesu Kristo wahurumie watoto wetu.
Wengine wanapigwa kwenye tabia, wengine wanapigwa kwenye hali ya kukojoa kitandani ili wapate fedhea, wapate hali ya fedhea. Wengine wanasema vibaya kule shuleni na wenzao na walimu, e Bwana, wanatamkiwa maneno magumu, wanakuwa na hali ya uoga na hofu, wamekaa katika maisha ya hofu na uoga, e Bwana, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaondoa hiyo hofu ndani yao katika kile ambacho Mungu umewawekea kufanya. Wengine wamekatishwa tamaa na wazazi wao walipokuwa wanataka kufanya jambo fulani, wazazi wakawaambia hauwezi. Baba, ninaomba rehema yako, iachilie nguvu ya kuweza ndani yao, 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 katika damu ya mwana kondoo. Ninawaombea hao watoto, e Bwana, wasimame katika njia uliowaitia, e Bwana, wasimame katika njia, e Bwana, uliowaitia, wasimame katika njia uliowaitia, wasimame Mungu katika training ambayo wanatakiwa kuipata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Watoto hao Mungu wa rehema ambao wametajwa e Bwana kwenye hii chat, e Bwana, ninashika majina yao kwa ajili ya destiny zao, kwa ajili ya future zao, kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameitiwa kukifanya. Ninakishika majina yao e Bwana, ninawabandika mikono e Bwana katika vichwa vyao katika damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, malaika watakatifu wapite kwenye hizo familia wakabandike mikono kwa ajili ya hao watoto. Malaika pita, Roho Mtakatifu washuhudie. Malaika pita, Roho Mtakatifu washuhudie. Malaika pita, Roho Mtakatifu washuhudie. Fungua fahamu za wazazi, fungua macho ya wazazi wapate kuona, fungua fahamu za hao watoto, fungua akili zao wapate kuona, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fungua kwa jina la Yesu Kristo, fungua kwa damu ya mwana kondoo, fungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waweze kujua, wapate kuona, waweze kushika njia wanayotakiwa kuiendea, waweze kuwa trained katika njia wanayotakiwa kuiendea, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu na mwaminifu, usimame mwenyewe Bwana kwa ajili ya hao watoto. Ninawabadilisha e Mungu, ninawatoa kutoka kwenye njia ambazo sio za kwao, ninawaweka katika njia wapasayo. Naifunga hiyo milango ya kuzimu, haitawashinda kamwe. Popote watakapokwenda haitawashinda kamwe, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malango ya kuzimu hayatawashinda, yataanguka, yatafunga, watapita juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa neema kwa ajili ya hao watoto. Endelea kutuma majina ya hao watoto, endelea kutuma tu majina ya hao watoto. Maombi hayana umbali, yale tunayoyaomba yanakuwa juu ya hao watoto na nguvu ya Mungu inakuwa juu yao. Train up your children in the way that they should go so that they will not depart until their end time. Hata watakapokuwa wazee hawataondoka kwenye hiyo njia. Hili ndio neno la leo na ndio neno la wiki hii na ndicho kitu ambacho Mungu anatupa leo. Na malango ya kuzimu hayatawashinda watoto wetu. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Mungu. Malango ya kuzimu, adui wa watoto wetu hawatawaweza watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi mtu wa Mungu, wewe ambaye umepata neema ya kuiona siku hii nzuri ya Jumatatu na wiki hii mpya, ni kuombe mahali popote ulipo, achilia sadaka yako mtu wa Mungu. Hakikisha unatoa sadaka yako, please and please. Usiondoke hewani kabla hujatoa sadaka yako. Na kuomba haya maombi bila sadaka ni kitu ambacho sijui kimetoka wapi. Lakini nakuomba sana mtu wa Mungu, kabla hujamaliza ibada leo, utoe sadaka yako. Dhabihu yako na sadaka yako ina maana kubwa sana. Nikuombe sana mtu wa Mungu, hakikisha unatoa sadaka yako. Sadaka yako itaendelea kunena wakati sisi tumeomba. Sadaka yako itaendelea kunena, itaendelea kupambana na malango ya kuzimu. Sadaka ya damu ya Yesu iliendelea kupambana na malango ya kuzimu, na sisi tunapotoa sadaka tunakubaliana na Yesu kwamba malango ya kuzimu hayatawashinda watoto wetu, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa la Mungu. Kwa hiyo nikuombe sana mtu wa Mungu, achilia sadaka yako. Kuna namba za simu ziko hapo pamoja na hiyo CRDB hapo chini utaona, achilia sadaka yako na Mungu wangu atakubariki sana. Sadaka yako itasimama. Hakuna jambo muhimu kama kutoa sadaka siku ya kwanza ya juma. Hakuna jambo la muhimu kama kutoa sadaka asubuhi na mapema, kabla fedha yako haijaenda mahali popote, inaanza kupita kwenye madhabahu ya Mungu. Kuna kitu kikubwa sana unakifanya cha kufungua uchumi wako katika siku husika na katika wiki husika. Ingekuwa ni mimi, kila ninapoanza Jumatatu natoa malimbuko ya wiki, natoa sadaka kubwa sana ya Jumatatu kwa ajili ya wiki nzima. Kwa hiyo please do this.
And may God bless you so much. Wale ndugu zangu wa Dodoma, ninawakaribisha sana, naamini mna tangazo la Dodoma hapo. Nawakaribisha sana watu wa Dodoma. Kongamano letu la Pasaka limekaribia. Ni wiki ijayo Jumatatu kama leo. Wiki ijayo Jumatatu kama leo tunaanza rasmi pale jijini Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tutakuwa na watumishi mbalimbali, tutakuwa na waimbaji, tutakuwa na muda mzuri. Nitafundisha somo zuri sana. Kuna somo kubwa ambalo tutakufundisha sisi watumishi wa Mungu kuhusu habari ya msalaba, kuishinda mauti na kuimaliza miungu na kuikomesha miungu, kuishinda mauti na kuikomesha miungu. Itakuwa ni somo zuri sana. Please and please, kama uko mikoa ya jirani, mwaka jana kuna watu walitoka Arusha, kuna watu walitoka Singida, kuna watu walitoka Dar es Salaam, kuna watu walitoka Iringa mwaka jana, watu walitoka pande mbalimbali wakaja Dodoma kwa ajili ya kuombea tu watoto. Na itakuwa ni wiki ambayo tutakuwa tukiomba kwa ajili ya watoto. Najua watoto wengi wiki hii wanafunga shule kwa ajili ya weekend ile nyingine ya Pasaka. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Dodoma, kama uko Dodoma, please don't miss this. Maombi yetu yanafanyika, soma hilo tangazo, yanafanyika katika ukumbi wa 4 Point Hotel. Ukumbi huu uko njia ya kwenda Dar es Salaam, kituo kinaitwa TANESCO. Baada ya Kisasa Sheli mbele, kituo kinaitwa TANESCO, ndipo tunapofanyia maombi yetu ya kila mwezi, na mwezi huu tunafanya tarehe 25 Jumatatu ijayo mpaka tarehe 30 kwa maana ya Jumamosi ile ijayo, na tutakuwa na maombi maalum ya kuombea watoto. Tutawaombea uzao wetu. Kipindi cha Pasaka ni kipindi maalum cha kuombea uzao pia. Kwa hiyo ni kuombe mtumishi wa Mungu, haijalishi uko kanisa gani, hakuna kiingilio chochote, hakuna sijui unaingia kwa sadaka fulani, sijui unajaza form fulani, sijui kumuona mtumishi unahitaji sijui ujaze nini, hakuna. We ukija tutakupangia tu utaratibu, utakuja kumuona mtumishi bure, utatuona sisi, tuta cancel. Kama una issue ya watoto tutakucancel, tukufundisha, tutakuelekeza kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, na itakuwa ni wiki ya baraka sana. Nikuombe sana mtu wa Mungu usikose maombi haya. Na wewe uliye mbali, tutakuwa live pia kwenye ESTV kama kawaida yetu. Hatutaacha maombi ya asubuhi, lakini pia tutaendelea kujifunza na kuwa live kila siku jioni kutokea pale jijini Dodoma. Waimbaji, waombaji wa Dodoma wote tujiandae kwa ajili ya maombi haya muhimu sana ya kumaliza ya kipindi cha Pasaka. Ni maombi ya wakati wa Pasaka, kongamano la majira ya Pasaka. Yatakuwa ni maombi burudani murwa, maombi safi yatakayogeuza kabisa moyo wako na kufunguliwa kabisa. Kipindi cha Pasaka ni kipindi cha ushindi. Kwa hiyo usiache kujifunza habari za ushindi wa Pasaka. Kwenye Pasaka hatujifunzi mambo ya ajabu ajabu, sijui vitu gani. Kuna vitu vingine hata vifanani kabisa na mambo ya Pasaka. Lakini kuna masomo mazuri, masomo ya mauti, masomo ya miungu, masomo ya ushindi dhidi ya msalaba wa Calvary. Hayo ndio masomo yanayofundishwa kipindi cha Pasaka, sio kipindi hiki. Kuna nguvu ya majira haya, ndio maana yanakuwepo na watu wa Mungu tunayatumia ya majira. Hatujifunzi kila kitu kwenye haya majira, tunajifunza habari za msalaba na Mungu ametufundisha katika neno lake. Karibu ufunguliwe, karibu ukombolewe, karibu upate neema katika Kristo Yesu. Tafadhali sana ulioko Dodoma, hebu niwaone watu walioko Dodoma. Kama uko online, sema nitakuwepo. Hebu sema hapa saizi kwamba nitakuwepo. Sema nitakuwepo. Sema nitakuwepo. Kama uko Dodoma, hebu nione hapo ukiniambia mtumishi nitakuwepo. Safi. Josephine Urio anasema safari hii sitafuatilia kwenye mtandao, nitakuwepo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana Josephine Urio. Mungu akubariki sana mwanangu, naamini utakuwepo. Amen. Gladness Kimambo anasema nitakuwepo. Safi. Gladi, Mungu akubariki sana. Tena Gladi, uje tuonane wewe, na jambo lako, uje tuonane. Muhimu sana. Gladi Kimambo anasema nitakuwepo. Safi. Anita Mchovu anasema nitakuwepo. Neema Emmanuel anasema nitakuwepo. Safi. Good, good people. Good, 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 good. Tuwaambie watu wengine, tuchukue hilo tangazo mlioko kwenye magrupu yale ya mzazi ombea mwanao. Kuna tangazo lile lichukue lirushe. Huyu Victoria Andre anasema nitakuwepo. Nsia Downson anasema nitakuwepo. Elizabeth Moshi anasema nitakuwepo. Matrida Lugenge, sijakuona siku nyingi Matrida, anasema nitakuwepo na nitahitaji kukuona. Njoo.
Njoo mwanangu, hamna shida kabisa. Martha Katoto anasema mtumishi nitakuwepo. Tina Mashambo anasema mtumishi nitakuwepo. Umeona watu wengi watakuwepo kwenye maombi ya wiki ijayo. Haleluya. Watu wengi watakuwepo kwenye maombi ya wiki ijayo. Tafadhali sana, safari yetu mwaka huu hatuendi popote, hatusafiri kwenda popote, tunaelekea makao makuu ya nchi Dodoma, makao makuu ya nchi Dodoma, kwa ajili ya kongamano la Pasaka. Tunaenda Yerusalemu ya Tanzania, Pasaka ya Dodoma. Mwaka huu Pasaka ni wapi? Dodoma. Mwaka huu Pasaka ni wapi? Dodoma, makao makuu ya nchi Dodoma. Wewe si Amosi wale, wewe mama si wale, usinivuruge kabisa eti nitakuwepo online. Wewe namwambia Fredi kutoka kule nchi ya nje anakusanya wakwe zangu wote Dodoma, safari ya Dodoma katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wangu awabariki. Lakini pia msisahau Jumatatu ya Pasaka, watu wa Dar es Salaam. Jumatatu ya Pasaka, watu wa Dar es Salaam, tutakuwa na ibada kubwa ya kusifu na kuabudu jijini Dar es Salaam katika ukumbi ule wa Mbezi Garden. Kwa hiyo tukimaliza Jumamosi Dodoma, tunakusanya virago. Habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam, tunakuja Dar es Salaam na tutakuwa na kitu kikubwa, na Bwana awabariki sana. Basi niwatakie baraka za Mungu, niwatakie weekend nzuri. Tumesema wiki hii ni wiki ya kusimama. Tumesema wiki hii ni wiki ya kutendewa mema, ni wiki ya kutendewa mema, na mema yakawe juu yako, na Mungu akubariki na kukulinda sana. Usiache kutoa sadaka yako. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen. Mungu akubariki sana Joyce Ndunguru. Mungu akubariki Rose Kibakaya kutoka kule Sweden. Najua kweli unatufuatilia na Bwana akubariki sana. Asanteni sana. Basi mpaka siku ya kesho asubuhi saa 11 hapa ni ESTV. Mungu.